Madereva wanaotumia vyombo vya moto katika barabara ya Tembo kati ya soko la Manyema na eneo la BP katika Manispaa ya Moshi wamelalamikia kutorekebishwa kwa kipande cha barabara ya lami kinachopita eneo ambalo kuna njia ya reli kuelekea matenki ya mafuta ya BP ambayo haitumiki kwa zaidi ya miaka 40. Wakizungumza na Mwananchi Digital leo Februari 25 mwaka 2025, madereva wa bajaji, pikipiki na magari zikiwamo daladala wameiomba Wakala wa Barabara wa Mijini na Vijijini TARURA kurekebisha eneo hilo ambalo limekuwa korofi hasa nyakati za mvua.
Kweli kuna eneo la barabara lililopo hapa kama unavyoona hapa, ambalo na kitu kama drift ambayo kuna reli inapita na barabara hapa na kona kali ambayo inaelekea upande wa Pasua. Basi kwa ushauri wangu ni kwamba tunaomba basi vyombo vya usafirishaji, wamiliki wa barabara, TANROADS, TARURA na wengineo warekebishe sehemu kama hii ambayo ni mbaya, hasa ya maungio ya reli kuelekea viwandani na reli kuelekea Pasua sehemu zingine. Basi kwa ushauri wangu ningeomba kwamba turekebishe maeneo haya, kwa sababu vyombo vya usafiri sehemu zingine ni mbovu zaidi, wanapishana kwa site mbadala tofauti tofauti, kitu ambacho kinasababishaga madhara makubwa kama ajali na mambo yasiyoweza kueleweka. Kwa hiyo ningeomba basi vyombo hivyo husika vifanyie kazi maeneo haya ili yaweze kuwa sahihi kwa usafirishaji na wapita kwa miguu na usalama mwingine zaidi.
Hii barabara kama unavyoiona hii ni miongoni mwa barabara muhimu sana, kwa sababu kwanza ni barabara ambayo inaunganisha hizi kata za Pasua, Bomambuzi, lakini pia hata nje ya mji wa manispaa ya Moshi. Lakini ukiangalia hili tatizo ni eneo hili, katika eneo hili ambalo treni inapita limedumu kwa muda mrefu sana na madhara yake ni makubwa kwa vyombo vya usafiri. Watu wanapita hapa, magari yanaharibika. Kuna wakati mwingine gari kubwa za mizigo hapa zinaharibikia hapa kutokana na ubovu wa miundombinu ya hapa. Lakini ukiangalia pia changamoto nyingine, sasa hivi tunaelekea kwenye mvua. Kwa hapa pia mashimo yatakuwa makubwa zaidi, uharibifu wa vyombo vya moto utaendelea kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo ni mamlaka tu bado haijaamua kulivalia njuga, sababu ukiangalia eneo hili sio eneo kubwa, ni eneo dogo tu ambalo mamlaka ingeamua kurekebisha na kukarabati barabara hii pangeweza kupitika. Lakini ninachokiona ni kwamba sasa hivi ilichotokea sehemu yenye afadhali ni upande mmoja tu. Kwa hiyo vyombo vya moto, bodaboda, bajaji, gari ndogo za watu wa binafsi wanalazimika kutumia upande mmoja sasa, ambao ni upande wa gari ambazo zinapanda. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine mtu anashuka badala apite upande wa kulia kwa upande wangu ambapo ndio upande wa kushuka, anakuja anahama anapita upande wa pili ambao ni upande wa gari ambazo zinapanda, kutokana na angalau ndio eneo ambalo kidogo lina uafadhali. Kwa hiyo hapa panaweza kuja kusababisha pia ajali. Kwa hiyo ni vyema mamlaka zinazohusika zikarekebisha eneo hili ili paweze kupitika kwa urahisi, lakini pia kuepusha uharibifu wa vyombo vya moto kama magari na bajaji na pikipiki na vitu kama hivyo ambavyo vimekuwa vikiendelea kuharibika kutokana na eneo hili dogo ambalo umeona kumekuwa na mitaro mikubwa, lakini pia pameachwa kwa muda mrefu bila kurekebishwa.
Pale hapa kinatupa changamoto kubwa sana, kwa sababu hapa ni reli, hatujui ni reli, hatujui ni kalavati la maji. Mvua ikinyesha kidogo tu maji yamesimama sehemu zote hizi hapa. Kwa hiyo mwenda kwa pikipiki akipita hapa kama hana buti ameroa mwili mzima. Anaendesha bajaji pia akipita hapa akimwaga maji amwage mwendesha pikipiki maji, yani anatembea kwa miguu atamwagiwa maji. Magari ni kama unaona makubwa nayo yanapita njia hii hapa. Ni barabara kubwa, si barabara ndogo kufanya shizai. Wao wangekuja wakatengeneza barabara kwa uwezo mkubwa, wakatoa hiyo reli wakaweka kalavati, kama ni kalavati wanaweka kalavati ili tuweze kupita kwa uzuri bila shida yoyote kusumbuka. Sasa sielewa wana mpango gani wa kuweza kutengeneza hii sehemu au hizo sehemu ambazo zenye sehemu ambazo zinakuwa na matindika ya maji ni korofi, sio na wana nia gani kuweza kutengeneza. Sasa sisi watu wana nao.
Akizungumzia malalamiko hayo, meneja wa Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini TARURA wilaya ya Moshi, Africano Orota, amesema eneo hilo wanalifahamu na kwamba tayari upo mpango wa kulifanyia marekebisho.
Of course tuko kazini, nasema kazi ya kuziba mashimo inaendelea sasa hivi. Tumeshafanya maeneo mengi, barabara kwenda Uhuru hiyo hii wako hapa na nini leo hii wako barabara kwenda KCMC. Kwa hiyo tukishamaliza ndo tutahamia hapa. Kwa hiyo ni kazi ambayo inaendelea tu, tuko yani kazini, tumeshaanza kule barabara nyingine na hapo tunapajua lazima tutaziba. Wawe na subira, patazibwa.